Mm.
Wa pili tukiacha huyu nani Isaka Makoko, wa pili kunijenga katika utumishi.
Yeah. Mm.
Akasema wewe ni mwinjilisti.
Yeah.
Akaanza kunipanga kusoma neno la msingi, na nakumbuka siku moja aliniamuru akasema, sasa nakuomba usihubiri kwa Kiswahili, maana Waha na Warundi na Wanyarwanda wote tunaitwa ni Warundi, yaani huku tunajulikana wote nani?
Mm. Ah, okay. Warundi.
Warundi tu.
Mm.
Akasema sasa bwana, uhubiri kwa Kirundi, hili soko lote ni la Warundi.
Yeah.
Sasa nikataka nimwambie, unafikiri mimi naweza kuhubiri kwa Kirundi au Kiha?
Mm.
Kiswahili kimetuathiri. Akasema uhubiri kwa Kirundi, nimesema.
Mm.
Ndio nikaanza kuhubiri kwa Kirundi. Abantu bose mwese muntegeze, ndabazaniye Yesu, mumwemere, mwakire Yesu,
Yeah.
mwakire Imana. Nikaanza kuhubiri kwa Kirundi, lugha ambayo ni ngumu, maana ni rahisi mimi kuzungumza Kiswahili, lakini kuhubiri kwa Kiha, lugha ya Kigoma, ni vigumu.
Yeah. Yeah.
Lugha zina vificho vingi.
Ndio, ndio.
Kwa nikasema sema maneno mle, mchungaji akafurahi sana, akasema nashukuru Mungu amekusikia.
Mm.
Tukatangaza kuokoka, wengine wakaokoka.
Mm.
Kwa nimetoka Masumbwe na hamia hapa tarehe 11 mwezi wa pili 1992.
Mm.
Nimeacha kanisa lina watu kama 100.
Okay.
Kama 100, kutoka 40 mpaka 100. Maana nilianzisha mikesha, na kabla sijatoka Masumbwe kuna kitu niwahadisia mwanzoni hapo nyuma.
Yeah.
Ili kujua kama Mungu anaweza kunitumia, yuko mama mmoja alikuja ana mapepo.
Ah.
Yule mama alikuwa na mtoto. Mimi wakati tunaanza kumwombea niliomba nikasema niachieni huyu nimwombee mimi.
Mm. Mm.
Yule mama nikaanza kumwombea. Nilipoanza kumwombea wakachukua mtoto wakaenda naye nje.
Mhm.
Yule mama wakati ninaomba, majini yaligundua mimi sijasimama.
Mm.
Yakanijaribu, yakasema hivi, ukiendelea kutufukuza sisi tutamuua yule mtoto kule nje.
Mm. Mm.
Pale pale nguvu za kukemea ziliisha.
Okay.
Nikaanza kufikiri niache, bora endelee kuwa na mapepo yake, lakini mtoto wake awe salama.
Yeah.
Ndipo sauti iliponiambia kemea waondoke.
Mm.
Nikatiwa moyo. Sauti nyingine, tutamuua yule mtoto.
Mm.
Nikaogopa. Basi baada ya uoga, Mungu akasema tena kwa sauti, kemea ondoke. Nikakemea kwa nguvu, na yule jini yule mama akaanguka chini na jini akaondoka.
Mm.
Ujue hapo nilikuwa naamini kwamba wote wanaoombea watu wana hilizi, wana uganga, wanaotumia. Nikaanza kuamini jina la Yesu lina nguvu kuliko kitu kingine chochote.
Okay.
Iwe kansa, iwe ukimwi, iwe aina yoyote ile ya madhara, iwe umaskini, iwe chochote, likitajwa kwa usahihi kitu kinaondoka. Kwa nikaanza kuamini.
Okay.
Nilipoanza kuamini ndo nikaenda na huduma za kufungua watu hapo Masumbwe sasa.
Mm. Mm.
Ndo karama yangu ikakua. Kwa nimehamia hapa Kahama, nikaanza huduma hiyo.
Mm. Mm. Ndio.
Kutoka hapo nimefanya huduma ya kufungua watu waliofungwa na matatizo ya kila aina, iwe ni mizimu, iwe ni umaskini, yawe ni magonjwa, shida za kila namna, wakikutana na mimi wamefunguka.
Mm. Okay.
Mwisho nikafungua kanisa hili.
Okay. Mm.
Kanisa hili nimefungua kwa muktadha wa mihadhara ya Simba Ulanga.
Mm.
Simba Ulanga tarehe 3 mwezi wa pili nilimleta hapa Kahama 2005.
Yeah. Yeah.
Wakaokoka Waislamu kama 120 wakaokoka.
Simba Ulanga ni nani? Kwa watu wasiomjua.
Simba Ulanga wasiomjua ni mwinjilisti wa Biblia Nijibu.
Mm.
Biblia Nijibu ni kundi la Wakristo wanaotoka madhehebu mbalimbali walioamua kununua Korani tukufu wakajifunza na hadithi za Mtume Muhammad, wakajifunza kuelewa wawezeje kuwajibu Waislamu.
Mm. Mm.
Maana Waislamu walianzisha mihadhara mwaka 1984 wakisema Ukristo ni ukafiri, wakasilimisha Wakristo wengi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni enzi za Mwinyi hizo.
Okay.
Mkapa alipochukua madaraka, nao wakaenda kuomba wasajiliwe 96, nao wakasajiliwa.
Ah.
Kwa wakawa wanatumia Biblia na Korani mihadhara, kwa wametembea nchi nzima.
Mm.
Kwa hapo Uislamu Kahama uko umetawala kiasi kwamba Ukristo ni kama hauna nguvu. Kwa mimi nikajaa hasira, wakati mimi ni dereva naendesha magari.
Okay. Okay.
Naendesha magari sasa nilikuwa Geita, nimefanya kazi ya GGM hapo, wakati huo ilikuwa inaitwa Ashanti.
Mm. Ndio, ndio.
Fanya kazi hapo, nikaja hapo ndio nikakuta mhadhara wa Waislamu pale Community Center, wanasilimishwa Wakristo wengi hivi. Kwa hiyo kwenye hasira nikamuita Simba Ulanga, tukafanya kazi siku 21.
Mm. Mm.
Ninakumbuka imesomwa Rubadiri misikiti mitatu tufe hatukufa.
Mm. Eh.
Imesoma kabisa. Akaja mtu kutuambia kwamba lazima mfe, maana amesomewa Rubadiri misikiti mitatu.
Tuelezee taratibu hapo.
Taratibu hapo tulikuwa tumewaudhi, maana Uislamu hapa Kahama ulishuka.
Mm.
Maana tulichambua Muhammad alipataje utume, nisingesema mengi hayo, lakini tukachambua, maana tulisoma historia ya Uislamu tukauanika.
Mm. Okay.
Kwa hiyo Waislamu wakaujua, wengine wakaamua kuwa Wakristo, wakauona sio imani, wakaamua kuwa Wakristo.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa kuwa ni mashindano, wakaweka watu wao Waislamu wale wa muhadhara wakashindwa kujibu.
Mm. Mm.
Je, Ishmaeli na Isaka ni mtoto yupi alitolewa sadaka? Sisi tukasema alitolewa sadaka ni Isaka, nao wakasema ni Ishmaeli.
Mm. Mm.
Tuliposoma vitabu kutetea Isaka wakashindwa.
Mm.
Hapo Waislamu waliamua kuacha Uislamu, maana wao wanajua alitolewa sadaka ni nani?
Mm.
Ishmaeli.
Mm.
Tulipochambua vitabu kwenye Qur'ani pale Ishmaeli ni kwenye mabano, na chochote kuona kwenye mabano kwenye Qur'ani ni nyongeza ya mwandishi kinachosadikika, hakina uhakika fulani, ni mabano, unaona.
Mm. Au kinachosadikika, yaani hakina uhakika fulani.
Kwa hiyo ile ikasumbua, wakasoma Rubadiri. Rubadiri misikiti mitatu hakuna aliyekufa.
Mm.
Wakatangaza kutuchoma visu, mtu akatuletea taarifa, tukawa tunatembea mtaani usiku tu, hamna kisu tulichochomwa.
Mm.
Naikumbuka siku moja, na nampongeza mchungaji wa KKT ndiye aliyenifadhili.
Mm.
Wachungaji wa Kipentekoste wote ni waoga, wote wanatetemeka hivi, wanaogopa.
Mm. Okay.
Mimi huwa nawaambia watu mimi ni jasiri na nilishakufa.
Okay.
Mimi sisubiri kufa mara mbili, nilishakufa, Mungu anisaidia.
Eh.
Kipindi hicho nilipiga mazoezi, maana kwenye habari ya mwili pia nijiweka sawa.
Mm.
Ndo hao kinapita mtani, tulikuwa tunacheza karate na wao.
Ah, sawa.
Cheza karate na wao.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nilipiga push up nyingi, nikasema hivi, hii vita inaweza ikaja ya kimwili.
Mm. Mm.
Ikija ya kimwili mwanangu nikute niko sawa sawa. Kwa hiyo mimi kusema tu nenda na maji, mambo ya Yesu Yesu hapa, ukisema Yesu tu peke yake, Yesu najua anaweza, lakini mtu akija kukaba hapa, Yesu atanitolea hapa, lazima nimtoe kwa designer.
Usije ukaenda na maji. Eh. Mm. Mm. Eh. Eh.
Kwa nikapiga push up nyingi, nikafanya mazoezi mengi, nikajenga mwili. Na kweli nilikuwa nakutana nao, mnapeana mkono, anataka unyonge, sasa hauendi.
Eh. Eh. Ah, kwa nguvu.
Anataka nyonge mkono, hauendi.
Eh.
Maana hawa jamaa wale wapiganaji wanakutest. Akija kukamata mkono anataka kunyonge, sasa hiyo namkaba. Sasa nina staili nyingi.
Mm.
Ukinikamata namna hii, nikileta hiki kidole hapa, nikatia hii, lazima shtuke.
Mm. Eh. Ah.
Unasikia mshipu ulivyojibu?
Eh, eh, eh.
Mshipu unacheza. Kwa kinikaba nikasikia na nguvu nyingi, na binua kidole changu, tunaleta kidole hiki na kufinya mshipa afahamu.
Au ni mashehe?
Nikishipiga mshipa afahamu, anaachia. Kwa sababu wewe Kagoma wewe. Kwa hiyo nikawa mzima rohoni na nikawa mzima mwilini.
Eh. Mm.
Kwa hiyo ukinijia mwilini niko sawa sawa. Kwa hiyo wakacheki wakaona ngumu. Siku moja nakumbuka
Yeah. Unaangalia? Mhm.
alikuja niseme si nimwite shehe, nimwite si nani, na mtoto wa Kiarabu.
Mm.
Bwana wa jamani jasiri.
Okay.
Mungu anasema jamani, moyo wa Waislamu angekuwa nao wa Kristo, dunia ingekuwa imeokoka yote.
Mm. Okay.
Waislamu jamani, mnyonge mnyongeni, haki mpeni.
Mm.
Waislamu ni jasiri.
Mhm.
Ni jasiri.
Mm.
Aliamua kuja Muislamu mmoja na mtoto wa Kiarabu, wakaanza kuroga katikati ya Wakristo.
Mm.
Wanafanya uchawi tunaona.
Mlikuwa kwenye mkutano au kanisani?
Mkutano nje, yani kama hapo kanisa langu si hilo, nje, KKT nje.
Mm. Mm. Mm.
Wakaja katikati kabisa wakaanza kuroga.
Walikuja kufanya, wanafanya nini yani?
Ulikuwa unamuona ananyanyua mikono anafanya hivi, ananusa kitu.
Mm.
Huyu mtoto wa Kiarabu naye anainama, anainuka, anafanya hivi. Ule unaita ni uchawi, kwa sababu kuna mtu anamuita, kuna kitu anaita ili kija kifanye nini? Mashambulizi.
Mm.
Maana mimi nishamleta shehe aliyeokoka hapa, anaitwa Shehe Abubakari.
Mm.
Tulitumiwa nyuki.
Mm.
Nyuki zilishakuja kutaka kutumaliza.
Mm.
Abubakari kwa sababu alikuwa ameshaokoka sana naye ameshajua Mungu, alisensi, akasema Wakristo tuombe.
Mm.
Ila tunaomba tu, mimi sikufunika macho. Zile nyuki zilishuka kwenye kichwa cha Abubakari, shwa, alafu zikainuka juu, zikaenda juu kwa juu, zikapotea.
Mm. Mm. Okay.
Sasa kilichokuwa kinafanywa pale ilikuwa ni kutuzima kabisa.
Mm.
Unajua kama huna Yesu usikemee mchawi, usikemee jini.
Okay.
Yaani kama huna Yesu nyamaze, wala usitukane mganga kienyeji.
Mm. Mm.
Huna Yesu kaa kimya. Tuna watu wamekufa wengi.
Wengi.
Unajifanya wewe unatukana mzimu, unatukana jini, unatukana mchawi, utakwenda futi 6 mpaka uhakikishe una Yesu kweli.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo alipofanya uchawi, na mimi nilikuwa na timu ya watu, shatengeneza kundi la watu wababe, yani Wakristo ambao ni wababe.
Mm. Mm.
Naambia wazee, acha wachungaji watutenge, watu mimi sijawa mchungaji, lakini sisi hapa mkono tuko sawa sawa, wakija kwa rungu tuko sawa sawa, tumeshatangaza vita.
Mm. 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 Mm.
Sijawa mchungaji wakati huo, mimi ni mwinjilisti.
Okay.
Ndipo waliponiambia Nilikuwa mwenyekiti wa mhadhara. Mwenyekiti, tuwafukuza watu. Nakumbuka nilisema hivi, hivi ninyi bado mnaona kibinadamu? Hawa watu wamepata ujasiri, wanakuja katikati yetu, watu kama 1000 tuko hapa.
Mm.
Hivi unafikiri wana nguvu ya kawaida hawa?
Mm.
Hawa sio wa kufukuza kwa mtindo wa marungu.
Mm.
Usijaribu.
Mm.
Nikaambia fanyeni hivi, chukueni kikosi kimoja kiingie ndani ya kanisa.
Mm. Mm.
Kikosi kimoja kiingie ndani ya kanisa.
Okay.
Hakuna jini, hakuna pepo, hakuna mzimu unazidi jina la Yesu.
Mm.
Tusihangaike.
Mm.
Ikabidi, nakumbuka nilimwambia ni Edward.
Ndio.
Edward akakata kikosi akakipeleka kanisani. Wakapiga majeshi majeshi katika jina la Yesu. Hawa ndugu wanaofanya uchawi hapa, kama kweli wako salama wabaki, na kama wako salama tunataka mashambulizi ya wapate katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mm.
Mzee, nikwambie kitu, dakika 20 ni nyingi.
Ndio. Mm.
Hatukuona nyuki kwa macho, ila tuliwaona wako wanakimbia mbio.
Mm.
Yule Muislamu shehe na yule mtoto wa Kiarabu wote mbio.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi mkutano wote
Eh.
ndo nikawaambia, mmeiona nguvu ya Yesu ilivyo?
Okay.
Kwa jina la Yesu haiko nguvu inayoweza kuzidi jina la Yesu, haipo.
Mm.
Nashangaa leo manabii na mitume wanaamua kufanya nini?
Mm.
Kufanya uganga makanisani. Waache uganga tu, watumie jina la Yesu. Hakuna sababu ya uganga. Jina la Yesu halishindwi kitu.
Uganga unamaanisha nini?
Uganga linamaanisha kwa mitume na manabii watatumia maji, watatumia mafuta, watatumia sijui hizi mifagio, mara na jojo nasikia, chumvi, vya nini hivyo?
Kwa mitume na manabii. Chumvi, malimao.
Malimao, vya nini hivyo? Ngoja niwaletee ushuhuda hapa wasikie sasa wa kanisani. Hakuna kanisa Mungu amefanya miujiza mikubwa kama hapa Galilaya.
Mm.
Hapa nazungumza hapa nina mtu kutoka Karagwe ameletwa hapa na atatoka natembea.
Mm.
Nachozungumza jina la Yesu, mimi nilikataa kuliongezea baada ya kuwa nimelithibitisha.
Mm.
Baada ya hapo tumemaliza, nikaanza kuona waliookoka wote wengine wamechukuliwa makanisani kama watu wa kawaida. Ndo baadaye mchungaji ni marehemu.
Mm.
Tulikuwa na mipango ya kufungua kanisa huko Majengo, lakini mchungaji wetu na mhifadhi kwa jina hakuwa anataka tufungue kanisa Majengo.
Mm.
Hakuwa anataka, maana Majengo ndio ilikuwa na watu wengi kwa kanisa letu la Mlimani kule Nyihogo.
Mm.
Kwa hiyo hataki lifunguliwe kanisa. Tulipotaka alikataa. Basi baadaye mchungaji mmoja aitwa Mabinda, ni marehemu sasa hivi, akasema mchungaji Kagoma, fungua kanisa.
Eh.
Maana kwenye mhadhara ule nilikuja Waislamu wakashtaki polisi, nikaja ukamatwa.
Walishtaki kisa nini?
Kisa tulikuwa tumesema Muhammad ni malaya.
Okay.
Lakini baadaye kesi yetu tukaikuza tukasema sio malaya, sisi tunaongeza mtupe kesi ya mbakaji.
Mm.
Kwa sababu aliwahi kuoa mtoto mwenye miaka 7 akamuingilia na miaka 9 na mpaka yule mtoto akaugua akamrudisha kwao.
Mm.
Kwa hiyo nikakamatwa mimi Simba Ulanga, nikamsevu nikamficha.
Mm.
Kwa hiyo nikakamatwa, defend kaja pale kidogo watu wamalize vioo vya gari.
Kwa nini?
Kwa sababu hawataki niondoke. Wasema kwa nini Kagoma chukuliwe? Hataki Kagoma chukuliwe, aachwe.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo kuna askari mstaafu akamwambia OCS Maila, namkumbuka ni Maila huyo OCS. Akamwambia OCS usimchukue Kagoma. Kagoma ameshajiungamanisha na wanakahama wote.
Mm.
Ukimchukua Kagoma, huu moto ni mbaya.
Okay.
Na kweli Waislamu kule ni wengi, Wakristo ni wengi.
Mm. Mm.
Unajua mihadhara mimi nilikuwa naipenda, na kama leo ningeomba wananisikia wairuhusu tu mihadhara iendelee.
Eh.
Ni mpe haya, mpe haya.
Mm.
Tetea haya, tetea hoja kwa haya, sio kupigana. Waislamu na Wakristo hawapigani kwa mihadhara, hakuna tena.
Mm. Eh. Mm.
Walikuwa wanawaambia Waislamu, wanawaambia Waislamu wenzao, acheni jazba, tulieni.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Sisi tuko hapa, tutatoa majibu. Kama Muhammad ni malaya tutajibu, kama Muhammad ni mbakaji tutajibu.
Kwa nini mlisema hivyo?
Tulikuwa na misingi. Kitabu kinasema alimuoa Bi Aisha na miaka 7, na serikali ya Tanzania inasema hivi,
Mm. Mm.
ukioa msichana mwenye miaka 17 kushuka chini, wewe ni nani?
Mm.
Ni mbakaji. Unafungwa miaka mingapi?
Mm.
30. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamlinganisha Muhammad na katiba yetu ya nchi.
Mm.
Hatukutaka kwenda Waarabuni wanaoaje.
Mm.
Unajua ukitaka kumshinda mtu, pigilia anapoweza kuumia.
Eh.
Usitafute ambapo haumii.
Okay.
Maana kwenye mihadhara tunafundishana ukweli, lakini na mizaha ipo na utani upo.
Okay. Mm.
Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hayo. Wale Waislamu ambao hawako kwenye mihadhara Ndio walioenda kutushtaki, lakini baadaye wakagundua Waislamu na Wakristo wako kitu hiki.
Mm. Yeah. Kimoja.
Wanafurahi kubadilishana maneno kutumia vitabu vyao.
Yeah.
Kwa hiyo kanipeleka polisi pale.
Mm.
Wakati huo wachungaji hakuna taa huyu anayeniunga mkono.
Moja. Okay.
Na nakumbuka siku hiyo ilikuwa siku ya majaribu kwa wachungaji.
Yeah.
Walikuwa wamekuja wachungaji siku ya pili, washirika wanaookoka walikuwa ni hivi.
Mm. Mm.
Wachungaji kwa kupenda watu wanaookoka wanakuja sasa wapokee washirika.
Yeah.
Siku hiyo ndio defender inatia timu. Nageuka, nakumbuka kuna mchungaji mmoja na muhifadhi jina.
Mm.
Nilikuwa namwambia mchungaji funga kwa kuomba.
Mm.
Ile ninageuka, wanaishiria kwenye jengo wachungaji kama 10 wote wanapotea mbio, wananiacha peke yangu.
Wanakimbia. Yeah. Mm.
Ndio mimi nikakamatwa.
Mm.
Huyo askari mstaafu akanitetea, akasema nitamleta, na kweli alinipeleka.
Yeah. Mm.
Aliponifikisha polisi nikakuta amri, funga mhadhara, maana kuna viashiria vya uvunjifu wa amani.
Yeah.
Nikamwambia
Mm.
sitavunja mhadhara, utaendelea.
Mm.
Waislamu wameanza mihadhara mwaka 1984. Sisi hapa Kahama tumefanya 2005, maana yake miaka 20 na ngapi na moja.
Yeah.
Tunataka tutoe majibu, maana wametoa maswali hawajajibiwa. Sisi sasa leo tuna majibu.
Mm.
Ilikuwa mziki mnene mwanangu.
Mm.
Baada ya hapo ikabidi nijidhamini.
Ndio.
Kumbe kuna mchungaji ameshawaambia wachungaji wengine, msipokwenda kukaa na Kagoma ni aibu. Kwa hiyo natoka kituo cha polisi nakuta uwanja wa polisi wachungaji wamejaa.
Okay. Mm.
Wakaniomba msamaha na mimi nikawasamehe, nikamwambia tuende kazi.
Mm. Mm.
Kwenda kazi nikaambia nimeamuliwa kesho tunarudi hapa. Sasa nilikuwa sijawa na aya nyingi.
Yeah.
Ikabidi Simba Ulanga nifanyie tuition. Nikara tuition ya majibu. Ai, sasa nilisoma vitabu usiku huo nikashiba.
Yeah. Yeah.
Ndio nikaondoka sasa, nikawakusanya defender ilikuta kanisani.
Mm. Okay.
Na kumbe ni Land Cruiser ilikuta.
Mm.
Tukapanda Land Cruiser ya polisi mpaka kituo cha polisi.
Mm.
Sasa nilikutana na OCS jana.
Mm.
Siku hiyo nikakutana na OCD na tume yake pale.
Yeah.
Bwana, nilikuwa na upako.
Wa
Nilikuwa na upako. Acha, sija kuona upako kama huo.
ilikuwaje?
Upako wangu ulikuwa ni huu.
Mm.
Wanazungumza wachungaji wote, anawaambia nyamaza kimya.
Mm.
Kimya.
Mm.
Nyie mnataka kuleta hatari hapa. Anafoka. Nikisimama mimi OCD ananyamazisha wachungaji wote.
Nani anazuia anasema hivyo? Okay.
Nikisimama mimi
Mm.
nilikuwa naanza na neno moja tu.
Mm.
Mheshimiwa mkuu, nikuombe, ukitaka tuelewane, acha kutufokea.
Mm. Mm. Mm.
Naomba utusikilize, na sisi ni raia wako.
Okay. Mm.
Usilalie upande wa Waislamu tu, na sisi ni raia wako, tusikilize.
Hapo ni kwenye muadhara au kituoni?
Tuko tuoni kituo cha polisi, namwambia naomba tusikilize.
Okay, sawa. Aha. Mm.
Mimi nayeongea ndio mwenyekiti wa mihadhara Kahama. Hawa wachungaji na wakalisha ni wajumbe wangu, unaninyima haki.
Mm.
Wakati huo sina kanisa, nikainjilisti tu, kamtaani tu, lakini jasiri kama simba, kama Daudi na Goliath.
Yeah. Okay. Mm. Mm. Ndio.
Basi baada ya hapo nilimlewesha OCD akachemka.
Mm. Mm.
Nikamwambia haya niliyomwambia, akasema sasa una habari kama nakupeleka kwa mkuu wa wilaya?
Mm.
Nikamwambia hata kwa mkuu wa mkoa niko tayari.
Mm.
Tukaingia kwenye defender.
Yeah.
Hapo nikaingia na shehe wao wawili.
Mm.
Shehe wawili, shehe wa wilaya na shehe mwingine, na wahifadhi majina yao.
Yeah. Mm.
Tukaenda fika kwa mkuu wa wilaya, tukakuta kamati ya ulinzi na usalama imetia timu.
Yeah. Mm.
Huko ndo mziki.
Okay.
Afisa usalama anasema hivi, mhadhara huu ufungwe mara moja, usiendelee.
Mm. Mhm. Mm.
Wakazungumza, wakazungumza. Sasa mimi nilikuwa nazungumza wa mwisho.
Mm.
Kila mchungaji akisimama, kaa chini, huna hoja, kaa chini, huna hoja, kaa chini, huna hoja.
Mm.
Nikasema hivi, hii ni nini?
Mm. Mm.
Nikagundua wanazungumza kwa muktadha wa heshima, muktadha wa kistaarabu.
Yeah.
Nikamwambia hapa hakuna ustaarabu, hapa ni kumwaga zege.
Mm. Okay.
Weka ustaarabu hapo, tumeshafika pabaya, hapa tuko pabaya.
Mm. Mm.
Walivyowakalisha chini, nikanyosha kidole, akanipa mkono.
Mm.
Nikamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi naitwa mchungaji Kagoma John Kasagamba. Maana sirika wachungaji waliniambia usiseme mwinjilisti, sema wewe ni nani?
Mm. Okay.
Ni mchungaji. Kwa hiyo wanajua makanisa yote? Hawayajui.
Yeah.
Sema ni mchungaji na uwe mbabe.
Mm.
Kasema sawa. Nikasema mimi naitwa mchungaji Kagoma John Kasagamba.
Mm.
Okay.
Yeah.
Unachotutendea mheshimiwa mkuu sio kizuri.
Mm.
Kila mchungaji akitaka seme kaa chini, akitaka ongee kaa chini, kaa chini. Sasa mlituita wa nini?
Mm.
Tumekuja kufanya nini hapa?
Yeah.
Ninyi ni watu wa usalama, ni vizuri mtusikilize.
Mm. Mm.
Kwa nini? Nyongonyea akatulia.
Okay. Mm.
Alivyotulia nikaanza kuleta sasa
Mm.
mambo ya walisema Yesu sio Mungu, hakufa wala hakufufuka, Si mwana wa Mungu, Ni mtu anayekunya tu kama watu wengine, anasinzia na usingizi.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Anakuwaje Mungu anayesinzia? Anakuwaje Mungu anayekunya?
Mm.
Nikatoa. Sasa haya tuyaache kuyatolea majibu.
Mm.
Naomba mtu ache toa majibu.
Okay.
Nikapewa muda.
Mm.
Nikauliza swali. Naombeni nijue shtaka letu kwanza.
Mm.
Tunashtakiwa kwa kosa gani?
Mhm.
Usidie kaulizwa, akaambiwa shtaka la hawa wamesema Mtume Muhammad ni malaya.
Mhm.
Ndio kosa anashtakiwa nalo.
Mm.
Okay. Akaniambia shtaka lako ni hilo. Nikamwambia ninaomba niongeze shtaka mbele ya mkuu wa wilaya.
Mm.
Naomba niongeze shtaka.
Mm.
Anatupunguzia shtaka.
Mm.
OCD, sisi hatujasema Muhammad ni malaya. Sisi tumesema Muhammad ni mbakaji.
Yeah.
Najibu hoja ya ubakaji.
Mm.
Nishtakini kwa kosa la ubakaji.
Okay.
Ukiniambia ni malaya siwezi, maana alikuwa na wake zaidi ya mmoja.
Yeah.
Kuwa na mke zaidi ya mmoja si malaya huo?
Okay.
Sasa nataka ni kesi yangu iwe ya ubakaji.
Okay.
Wakiniangalia nimerula kweli.
Mm.
Muha nimechukia, Yesu amejaa kifuani.
Okay.
Nikaambia sikiliza, nikachukua kitabu cha Wakeze Mtume ukurasa wa 42 kama sikosei, kama sio wa 12, nikasoma pale Bi Aisha anavyojieleza.
Yeah. Mm. Mm.
Mtume alinioa tena, sehemu nyingine sema na miaka 6.
Mm.
Nikasoma kile cha miaka 7. Alinioa na miaka 6.
Mm.
Na miaka 7 ila hakuniingilia.
Mm. Mm.
Nilipofikisha miaka 9 akaniingilia.
Mm. Okay.
Ndipo nikaharibikiwa, kaugua, kawa hoi Bi Aisha.
Mm.
Sasa naomba mkuu wa wilaya unisaidie, nataka majibu.
Mm.
Shehe au mhadhiri mmoja akanushe kama Mtume Muhammad hakuoa Bi Aisha akiwa na miaka 7, akakasubiri subiri kafikisha miaka 9, kakaingilia, kakaharibikiwa, kakawa hoi.
Mm.
Na mujibu wa sheria yetu ya Tanzania inasema atakayeoa chini ya miaka 18 huyo ni nani?
Mm.
Ni mbakaji, na afungwe miaka mingapi? 30. Naomba wachomoe hiyo.
Mm.
Mkuu wa wilaya akamsimamisha shehe wa wilaya kosa alilofanya. Bora angesimamisha mhadhiri.
Okay.
Akasema, shehe, tunaomba utusaidie. Mchungaji Kagoma amesema wao walisema ni mbakaji.
Yeah.
Hebu shehe tusaidie.
Okay. Mm.
Yule shehe alikuwa amemwangalia mkuu wa wilaya hivi.
Mm.
Kilichotokea alifanya hivi.
Mm.
Akainama jumla.
Mm.
Mzee mpaka sasa nakwambia hakuna majibu yaliyotoka.
Okay.
Hakuna majibu, maana wahadhiri wao wanajua ni kweli kabisa leo mtoto wa miaka 7 kamwingilia na miaka 9.
Mm. Mm. Mm.
Pale pale nikamwambia mheshimiwa afisa usalama wa taifa, nikamwambia afisa usalama, unasema tufunge mihadhara.
Mm.
Mimi nimekuelewa kwa sababu Waislamu wameleta fujo na kule nje tulikuwa tumewapa nafasi waulize maswali.
Mm.
Sasa hatutaruhusu maswali tena, maana wao hawana roho ya nini?
Mm. Okay.
Ya uvumilivu.
Mm.
Tunarudisha mhadhara wetu kanisani, ni kusikiliza tu, hatutaruhusu maswali.
Mm.
Ndio tukatoa mhadhara uwanja wa wazi tukaupeleka kwenye uwanja wa nini? Wa kanisa kama huu, ambapo sasa haturuhusu maswali.
Ah, okay.
Hapo ndo mziki ulitokea.
Uh-huh.
Mimi nilitangaza, nakumbuka niko na miaka 41.
Mm. Okay.
Nilisema hivi, umri wangu sasa unazidi umri wa Yesu.
Mm.
Mimi nimejitoa, kama kufa bora nife kuliko Yesu kudhalilishwa, ambaye nimemshuhudia akifufua wafu, akiponya wagonjwa, siwezi kukubali.
Okay.
Kwa hiyo mimi nife.
Okay.
Kwa toka hapo nikawa nimefanya kwa muda siku 21 na wakaokoka Waislamu 120. Ndicho kisa cha mimi kuwekwa ndani kama kisa.
Mm.
Sasa tuje, nilifunguaje kanisa? Nilifungua kanisa baada ya kwamba
Endelea, endelea, endelea.
watu wengi ambao niko nao kwenye mihadhara walisema hapana, Kagoma fungua kanisa, fungua kanisa, maana usipofungua kanisa
Mm. Mm.
yani ni kama wale watu nao wahubiria wanapotea.
Mm.
Lakini pia mke wangu na mke wa mzee Adonia na mke wa Sospita waliacha kusali huko Nyihogo, na watoto wetu wakaanza kunasali makanisa mengine, kiasi kwamba tuliona tunapoteza watoto na maadili yanapotea kwa sababu magari yaanza kugonga watoto.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa hiyo kukawa na harakati za kufungua kanisa. Baadaye Tukakataliwa. Nampongeza askofu wetu mstaafu David Batenzi. Alipokuja tulimuuliza kuhusu sisi kuruhusiwa kufungua kanisa, alituambia hivi, mbona grocery watu wanafungua mtaa kwa mtaa na hawagombani? Huyu anayewazuia msifungue kanisa ni nani? Nyie nendeni mkafungue. Ndicho kitu alichotuambia. Kwa hiyo tukapata jeuri ya askofu mkuu.
Okay.
Wakati huo alikuwa hajastaafu, akiwa bado ndiye. Tukaja tukafungua hapa. Kwa hiyo kanisa letu kubwa likatukataa, japo kwa tuliendelea kujilazimisha kuwa kule. Kwa toka hapo nataka nizungumze, Mungu amenitumia kwa kiwango cha hali ya juu na wengi wanaelewa. Sijawahi kushuhudia habari hii, labda wachache tu waliopata habari hii. Nakumbuka eneo lile nimezika mkuki wa mganga kienyeji.
Hapo
mchawi mkubwa alikuwa anaua watu kila mwaka.
Okay.
Nimezika mkuki pale.
Okay.
Nilizika mkuki. Nikiwa nahubiri kwenye mihadhara, alikuja mganga mmoja, alikuwa anatembea na kibuyu. Kibuyu. Huyu anasema aliwahi kukataa uganga, akaombea na Kakobe, yakataka kumuua. Akina Kulola alikuwa ashamuombea, yakataka kumuua. Siku anakuja dukani kwa mshirika wangu, akakiona kibuyu, akamwambia si uje uombewe. Alimwambia mshirika wangu, namtaja jina, anaitwa Sosi Peter, mke wake sasa Mama Sosi. Akamwambia hicho kibuyu kwa mchungaji wetu Kagoma ni cha mtoto. Akasema wewe, wako wachungaji wenye nguvu walishashindwa mimi. Akamwambia uje. Nakumbuka yule mganga alikuja, alikuwa anakaa Malunga. Alikuja nikamwombea. Alikuja kwanza, wiki ya kwanza asikumwombea. Niliita watu wa kuombewa, unajua sisi hatulazimishi. Niliita kuombewa, hakuja, alikuwa kanisani amekaa. Sasa wakati mimi ibada zangu zinaendelea, mimi sina ibada za kawaida, mimi na ibada za upako, nitaonyesha kidogo mzione. Mimi ibada zangu lazima udhihirisho, nguvu ya Mungu.
Okay.
Kwa nina kipindi cha neno, baada ya kipindi cha neno na kipindi cha matendo makuu, kuwawekea watu mikono. Unajua mchungaji, usipowekea watu mikono utakaa na wachawi, utakaa na wenye mapepo, bila wewe unafikiri ni watu wazima. Lakini ukaanza kuweka mikono dakika 10, dakika 5, unaamuru, unashangaa chali chali chali, wanafunguka watu. Lakini wachungaji wamekaa na watu wenye vifungo makanisani kwa sababu ya hofu ya kuwekea watu mikono. Kwa hiyo mimi nilipoanza kanisa hili nilianza kutestiwa na wagonjwa. Nakumbuka mwanzoni nilikuwa kanisa kalikuwa hapo chini. Alikuja kiziwi. Mtoto kwa sababu darasa la 4, kiziwi akaziba masikio ghafla. Na vyeti vya Itigi vya kupelekwa Itigi, rufaa ya Kahama ni kumpeleka Itigi. Wamwambia umpeleke Itigi, ndio kuna mganga huyo wa masikio.
Okay.
Yule mtoto nimemwombea hapa akazibuka masikio akasikia, mpaka leo yupo anaishi.
Okay.
Kakua. Kwa hiyo tulipokuwa tunafanya mikutano ya mihadhara, akaja huyo bwana.
Yeah.
Baada ya kuja huyo bwana akaongea na huyo mshirika wangu dukani kwake, na akamwambia habari hiyo. Akasali wiki ya kwanza, anaona udhihirisho, watu wanadondoka, watu wanafunguliwa. Wiki ya pili akatoka kuja mbele, alikuwa mrefu sana. Huyo mganga anaitwa Mfaume. Anaweza naye akaiangalia hii alipokote kule akaona Mfaume ni ukweli, Mfaume yupo na watu wakahama wanamjua Mfaume. Kama nilivyosema, sitashuhudia uongo.
Okay.
Tashuhudia kila ambacho naweza kukithibitisha.
Ndio.
Kwa Mfaume akaja, nikaweka mkono juu yake. Nikaomba, nikaomba kama dakika 10 hewa hamna. Nikakomaa. Yule mfalme aliruka juu kama mtu aliyepigwa mtama. Alidondoka chini chali.
Okay.
Ilikuwa vurugu siku hiyo. Vita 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 vita, jini majini yote ya kichawi yakaondoka. Yameondoka. Hiki ninachosema ukimwona Sosi ya Dunia ukawauliza atakwambia.
Okay.
Yameondoka. Mke wake kule akawa kipofu.
Mke wa nani?
Mke huyo mganga kienyeji.
Oh, mfalme.
Haya, akawa kipofu. Mfalme anafika nyumbani anakuta mke kipofu. Wakati huo simu zipo.
Okay.
Akatupigia simu. Tukaenda Malunga. Tukakuta mke wake ni kipofu. Tukabandika mkono kwa jina la Yesu chini, ananyanyuka naona, akawa mzima.
Okay.
Toka hapo nikaanza kuchanja mbuga. Sikuwa nimeingia kwenye media. Ningeingia kwenye media zamani, sina kanisa hili. Maana mambo yanayotendeka ni makubwa. Lakini baada ya mganga huyo akaja naenda na kata sasa. Nimechoma uganga hapa mwingi sana. Akaja mganga mmoja anaitwa yeye alikuwa ni Sheikh Hamduni. Yeye ni wa Bukoba, na watu wa Bukoba wanaposema hivi wakichukua watamuelewa Sheikh Hamduni.
Amekuja hapa nikamwombea, Shamduni ametapika hilizi nyekundu.
Mm.
Na Shamduni baadaye akashuhudia akasema, sikutaka kuambia kama na hilizi na yai, nilikuwa na yai vinza, nimejisaidia kwenye choo kule nyumbani kwa mchungaji, nikaona ni siri ninyamaze.
Okay. Okay.
Lakini alipokuja huku amepiga majeshi majeshi, nimetapika hilizi, acha niseme yote.
Aha.
Ndio akatuambia yeye
Mm.
alipewa uganga na shehe mmoja, jina lake namsahau, pale Biharamulo.
Mm. Mm.
Kuna kichuguu Biharamulo pale njia panda ya Biharamulo Bwanga na kwenda Bukoba, kichuguu, usiku wa manane saa 9 alipelekwa pale akasomewa, akaganguliwa uganga.
Mm. Mm. Mm.
Ya Ivinza liliwekwa hapa kwenye kiwiko, ikasomwa dua, ya ilikaingia tumboni.
Okay.
Hilizi zilikuwa kama punje ya karanga, ikawekwa hapa, ikasomwa dua, hilizi zikaingia tumboni.
Mm. Okay.
1996 na Shamduni ametapika hilizi 2006, kwa miaka 10.
Okay. Mm.
Hapa jengo lilikuwa pale kwenye mwembe.
Yeah.
Sijajenga hili jengo ambalo mtaliona pale kwenye mwembe.
Okay. Ndio.
Unaona, sijajenga hili jengo bado.
Mm. Mm.
Huyu ndugu akashuhudia, tukachukua ile hilizi, waandishi wa habari wakaja wa gazeti la Nyakati, wakaja hapa kupata hizi habari.
Ndio. Yeah.
Ikatoka ile gazeti lipo, kama Nyakati wanahifadhi magazeti, kwa taarifa hiyo wakiangalia wataliona habari ya Sheikh Hamduni akatapika hilizi Kahama kwa mchungaji Kagoma.
Okay. Mm.
Huyo namaliza huyo. Lakini baadaye alikuja mzee mmoja tu Saguda, huyu wa Ushirombo Pharmacy, ana pharmacy Kahama, ana pharmacy Mwanza.
Mm. Mm.
Akaja siku moja, kwanza nikawa naombea mtoto wake, lakini baadaye mtoto wake akaja akafa.
Mm. Mm. Mm.
Alipokufa akaja kunichukua na niambia mtoto hajaamka, niende nimuombe.
Mm.
Kumbe yeye alishagundua mtoto alishaenda siku nyingi.
Okay.
Naenda kuombea mtoto wake na kwenda kufika kitandani alishakauka siku nyingi, ni kama mti.
Mm.
Ikawa ngumu sana kutoka ndani, siwezi kutoka.
Mm. Okay.
Ikabidi nianze. Akawa nalia yule baba, nikamtoa nje, nikaanza kuomba.
Mm.
Nimeomba toka saa 1 mpaka saa 4.
Mm.
Ndipo nikapata ufunuo wa kuimba wimbo wa Tenzi za Rohoni namba 121, liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni.
Mm.
Nikaimba beti zote nikamaliza.
Mm.
Sijapata ufunuo.
Mm.
Labda niseme kidogo, ndugu, sio kila maombi yanaweza kukuondolea tatizo.
Ndio. Okay.
Hapana.
Mm.
Wakati mwingine subiri maelekezo kutoka Mungu.
Ah, okay.
Utaomba, unaweza kaomba ukakesha.
Mm.
Kumbe omba upate maelekezo kwa Mungu, lakini pia ugundue chanzo ni wapi, ukate ule mzizi.
Yeah. Ndio.
Hapo ndipo Mungu akanisaidia. Nimeweza kuimba tu, Mungu akaniambia chukua kanga uende uzibe pua na mdomo wa mtu aliyekauka.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikasema hivi, napochukua kanga nikaziba pua na mdomo, sitakuwa namalizia hata kama ndani yake kulikuwa na kapumzi, ataisha, atakufa.
Mhm.